Kuzaliwa na elimu yake. Marehemu Amina Mohamed Limbalaganya amezaliwa mjini Dar es Salaam mwaka 1968. Marehemu ameanza elimu ya msingi mwaka 1977 katika shule ya msingi Kilimanihewa Nachingwea. Mwaka 1982 shule ya Kilimanihewa ilibomolewa na kuhamia shule ya msingi Majimaji ambapo amehitimu mwaka 1984. Maisha ya ndoa na watoto. Marehemu aliolewa wilayani Liwale na kujaliwa kupata watoto wanne. Amewaacha watoto watatu wa kike na wajukuu wanne, wa kiume wawili na wa kike wawili. Mume wake na mtoto mmoja wa kiume wametangulia mbele ya haki. Harakati za kisiasa na uongozi katika Chama cha Mapinduzi. Marehemu amejiunga na Chama cha Mapinduzi wilayani Liwale mwaka 1998. Nafasi za uongozi alizoshika katika chama hicho ni kama zifuatazo: Mheshimiwa diwani wa viti maalumu mwaka 2000 hadi 2005 akiwa Liwale. Pili, katibu wa UWT kata ya Nambambo Nachingwea mwaka 2012 hadi 2017. Mjumbe wa baraza la UWT mkoa wa Lindi mpaka sasa. Pia ni katibu wa ofisi ya Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Lindi, Mheshimiwa Maimuna Pathan mpaka sasa anapopata umauti. Kuugua na matibabu hadi kifo. Marehemu amekuwa akisumbuliwa na tatizo la tumbo mpaka kifo chake. Mheshimiwa Maimuna Pathan, mbunge wa viti maalumu, amesimamia taratibu zote za vipimo na matibabu kuanzia hospitali ya wilaya ya Nachingwea, Muhimbili hospitali, Dodoma hadi Nachingwea hospitali. Pamoja na jitihada zote, Amina Mohamed Limbalaganya amefariki saa 10 alfajiri ya tarehe 13 mwezi wa 11 2021 siku ya Ijumaa. Gharama mbalimbali. Gharama zote za matibabu, kifo hadi mazishi zimetolewa na Mheshimiwa Maimuna Pathan, mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. A. Matibabu. Gharama zote za vipimo vya MRI, CT scan, vipimo mbalimbali, madawa, sindano, nesi msindikizaji na mafuta ya gari kutoka Dodoma hadi Nachingwea zilikuwa jumla 1,764,000 ambazo zimetoka mikononi mwa Mheshimiwa Maimuna Pathan. Mazishi. Gharama za mazishi mfano chakula, usafiri, uwazimaji wa matenti kwa ujumla ilivyofanya gharama ya shilingi 800,000 na shilingi 77,000. Jumla kuu ya matibabu na mazishi ni 2,741,000. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina.
Jamani, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapa pole nyingi sana watu wa kata ya Nambambo, lakini na wilaya ya Nachingwea kwa ujumla. Poleni sana. Lakini nasema tupeane pole. Sisi kama mkoa tumepata pigo kubwa sana kwa kumpoteza dada Amina. Dada Amina ni mjumbe wa baraza la UWT mkoa. Anapokuwa anakuja kule kwenye vikao, amekuwa ni mchango mkubwa katika jumuiya yetu. Amekuwa mtu wa kuchangia, amekuwa mtu wa kutoa mawazo, yani amekuwa ni msaada katika chama. Tunaweza kusema alikuwa mpiganaji mzuri katika chama na hasa katika jumuiya yetu ya wanawake. Hatuna jinsi, kwa kuwa hili lililotokea hapa ni la sisi wote, yeye mbele, sisi nyuma yake. Niongee kidogo ninavyomfahamu dada Amina. Nilimfahamu dada Amina hapa Nachingwea.
Na nilikutana naye katika vikao vya chama. Jinsi nilivyovutiwa naye na utendaji wake wa kazi, lakini hasa katika swala la uaminifu, nikampenda na kuwa karibu na dada Amina, na kwa namna nyingine naweza kusema amekuwa ni mshauri kwangu, ingawa ni mdogo wangu, lakini amekuwa ni mshauri mzuri, lakini pia amekuwa ni mpiganaji mzuri wa chama. Kutokana na hizo sifa za dada yetu Amina na kipindi cha kampeni akaonyesha upiganaji wake kukipigania chama akishirikiana na wanachama wengine wote, lakini inapofikia mwisho all in all, inabidi mmoja amsaidie mbunge. Hapo ndipo dada Amina alipoweza kuteuliwa na Mheshimiwa Maimuna Pathan ili aweze kufanya kazi kwake kama katibu. Kazi zake za ukatibu zimekuwa nzuri sana sana. Amekuwa akiandika ripoti nzuri za robo mwaka.